Inasemekana kwamba katika familia moja ya Waislamu, ndugu zangu Waislamu, walikuwa na kijana mtoto wao ambao ni mtoto mzuri mwema, mwenye kutii wazazi wake, mwenye sala tano, masha Allahu taala. Alimaliza masomo ya sekondari na akapata fursa ya kwenda ya kusafirishwa katika nchi za nje ili aende kukamilisha masomo yake ya juu, na akakaa huko miaka kadha, ndugu zangu Waislamu. Lakini aliporudi katika nchi yao, subhanallah taala, baada ya kuwa alikuwa mtu mwema na kadha na kadha, siku hiyo amekaa pale, baada ya kuingia nyumbani, wazazi wake wakawa wamemfurahia kwamba amefanikiwa, amefaulu vizuri. Ikaadhiniwa na wazazi wake wanajua kwamba ni kijana mwenye sala tano. Akamwambia mwanangu, mamake anamwambia mwanangu, nenda kasali. Yeye akasema mama, sitaki kusali. Mwanangu, imekuwaje? Nenda kasali. Akasema sitaki kusali hadi niletee shekhe ambaye nataka anijibu maswali yangu matatu. Namleteni shekhe mwenye ilmu, sio shekhe yoyote yule. Nataka shekhe mwenye kuweza kunijibu maswali yangu, kwa sababu wengi sana wameshindwa kuyajibu maswali yangu. Basi mama kwa hofu ya kumhofia dini yake huyu mtoto akakimbia kwenda kumleta mmoja katika wanazuoni wakubwa katika sehemu hiyo. Alipokuja yule shekhe, kijana anamfanyia kejeli, anamcheka hivi, wewe ndio utakayejibu maswali yangu wewe? Kaa tayari, kuna maswali magumu. Akamwambia naam, nitakujibu insha Allah taala, Allah atanipa uwezo. Na akasema leta maswali yako. Akasema swali langu la kwanza, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, kama Mwenyezi Mungu yupo, basi nionyeshe shepu yake, la ilaha illa Allah. Na swali langu la pili, ikiwa yaliyoandikwa yalikuwa yameandikwa yapo, pia nijulishe ni yapi. Akasema vile vile, ikiwa sheitani ameumbwa kutokana na moto, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu na moto? Vipi moto uadhibu moto? Basi akumaliza maneno yake, ndugu zangu Waislamu, isipokuwa yule shekhe akawa ni mwenye kumtia kibao paf. Kijana akaruka na ghadhabu, asema najua umeshindwa kuyajibu maswali yangu, najua umeshindwa, ndio maana unanipiga. Sema hapana, kibao changu au kofi langu ndio jibu la maswali yako yote matatu. Sema vipi? Akasema nilipokupiga wewe, je, ulihisi maumivu? Akasema naam, tena maumivu makali sana. Sema basi hilo ndio jibu la swali langu la mwanzo. Ngozi au ngozi yangu ambayo imeumbwa na udongo imepiga uso ulioumbwa na udongo na ukapata maumivu, na sheitani ataadhibiwa na moto, na moto utamtesa na utamwadhibu yeye. Na vile vile akamwambia, nilipokupiga pale, je, ulihisi maumivu? Akasema naam, nimehisi. Je, uliyaona? Swali la pili, uliyaona, umeyaona maumivu? Akasema hapana. Hivyo hivyo athari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo bila yeye kuonekana. Alafu nauliza kitu kimoja, hivi jana kuna mtu alikwambia kama utapigwa kibao? Sema hapana. Je, uliota usingizini kama utapigwa kibao? Sema hapana. Sema hizi ndio takdiri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatokea yale aliyoyaandika yeye bila sisi kuyajua. Turudi kwa Sheikh Saud.